Naam, nipo hapa maeneo ya Big Brother nikiwa na mdau wangu wa soka ambapo tunazungumza lugha ya soka, lakini kubwa zaidi tunaenda kuangazia kilichojiri kunako viunga vya Msimbazi. Inasemekana, duru zinasema kwamba baadhi ya nyota wa timu hiyo ya Simba Sport Club wanaenda kuachwa dirisha hili dogo, zikiwa zimesalia siku chache dirisha hili kufungwa. Ni nani huyu? Ni nyota watano akiwemo Idi Shabani Chilunda, Feruz Hussein Abel pamoja na bila kumsahau Jimson Mwanuke ambao wao wanatajwa wanaenda kuachwa na klabu ya Simba. Sasa nipo hapa na mdau wangu wa soka ambaye tunaenda kuzungumza mawili matatu kwamba kuachwa kwao kwa wachezaji hawa kunako klabu ya Simba kumezingatia nini, na tutaenda kusikia maoni yake kuhusu sakata hili la wachezaji wa Simba kuachwa katika dirisha hili dogo la usajili. Bana, kwa mara nyingine mambo yanasemaje ndugu yangu?
Mambo alhamdulillah, namshukuru Allah mwingi wa rehma, tuko salama kwa uwezo wake yeye.
Naam. Nyota watano kunako wekundu wa Msimbazi wa Kitanzania wanatajwa kuachwa kwenye kikosi cha Simba: Idi Shabani Chilunda, Jimson Mwanuke, Hussein Abel, Feruzi na Nasoro Kapama ni miongoni mwa wachezaji ambao taa nyekundu zimewaka kunako klabu ya Simba. Ili kama mdau wa soka na shabiki wa Simba, ni sahihi, unaona ni sahihi kuachwa kwa wachezaji hao?
Kwanza kabisa sina ninachowadai viongozi wa Simba, kwa sababu mimi kama mdau wa soka na shabiki wa Simba Sports Club naweza nikakufafanulia na ukanielewa. Simba Sports Club ni nembo kubwa, na Simba Sports kama ni nembo kubwa, huwezi wewe mchezaji ukapewa misimu zaidi ya miwili na nusu afu bado hujadeserve chochote, alafu viongozi waendelee kukuacha. Na huenda ulipata hiyo nafasi ya kukaa misimu miwili na nusu kutokana na kuwa wewe ni Mtanzania, lakini umeshindwa kuonesha kitu. Naanza mchezaji kama Jimson Mwinuke ana msimu miwili na nusu Simba Sports Club, ana misimu miwili na nusu ndani ya Simba Sports Club, lakini hajaweza kuonesha chochote, hajaweza kuonesha kwamba ni mtu ambaye anaweza akagombania namba. Sio kwa kocha mmoja, wamepita zaidi ya wakocha mawili watatu, lakini kila kocha anayekuja anashindwa kufanya chochote. Kuna kipindi chochote kile cha makocha wa kigeni mpaka pale timu ilipokuwa ikishikwa na Juma Mgunda. Tunakuja kwa mtu kama Nasoro Kapama. Nasoro Kapama anaenda msimu wa pili ndani ya Simba Sports Club. Huu msimu mmoja unaenda unakaribia, ni msimu huu unaenda msimu wa pili. Kashindwa kuonesha chochote kwenye namba ambazo anagombania na Watanzania wenzie. Sio kwenye namba ambazo anagombania na watu wageni, namba ambazo anagombania na Watanzania wenzie. Lakini unaona leo hii mtu kama Hussein Kazi katoka Geita Gold, amekuja Simba Sports anacheza. Umeelewa vizuri? Kaja mwalimu kama Bencheka kutokana na profile yake ilivyo, lakini anamwamini Hussein Kazi. Na kwenye majina ambayo ndio waachiwe watu ambao wapelekwe kwa mkopo na wengine wasitishiwe mikataba yao dirisha dogo hili. Hussein Kazi hayupo. Sawa sawa, unakuja mtu kama Feruzi Tel. Feruzi Tel yule ni zao la Simba Sports Club. Siwezi kumlaumu, haina nafasi anayocheza na watu alionao. Kuna Aishi Salum Manula, kuna Ali Salim, kuna Ayub Black Led, bado kuna huyo Hussein Abel ambaye sio official. Kwa taarifa nilizonazo mimi, Hussein Abel sio kwamba official anaweza akaachwa na Simba Sports. Hata kama akitoka Simba Sports basi atatoka kwa ajili ya kwenda kwa mkopo, ila bado itakuwa mali ya Simba. Ila kuna wachezaji wengine ambao wataachwa moja kwa moja, wakiwemo kina Nasoro Kapama. Tunakuja kwa mtu kama Shabani Idi Chilunda. Mchezaji kama Shabani Idi Chilunda profile yake ni kubwa sana. Profile ya Shabani Idi yani inamtosha yeye kuwa ni mchezaji bora. Ameenda mpaka Spain, kacheza mpaka Tenerife. Kwa mtu anayeelewa mpira, kwa mtu ambaye amebahatika kufuatilia mpira zamani kidogo, Tenerife ni timu ambayo ilishacheza mpaka ligi, ilishacheza mpaka Super League, yani inamaanisha La Liga Santander ilishacheza. Ikiwa na competition na watu kama kina Barcelona, kina Real Madrid, kina Sevilla, kina Valencia, kina Villarreal. Lakini alipata bahati ya kwenda hiyo kipindi ambacho yuko Azam, lakini kule alishindwa kudeserve. Akarudi Azam, akapata bahati ya kwenda, akaenda nje ya nchi Uarabuni, akacheza.
Kwa mara nyingine tena
Akarudi tena Azam, akapata nafasi ya kwenda tena nje ya nchi. Akarudi tena Azam, Azam akaamua kuachana naye. Simba Sports wakaona kwa sababu ni mchezaji wa Kitanzania, alipata nafasi ya kwenda sehemu fulani na fulani na fulani na fulani. Hem, ngoja tuje tumpe nafasi, tuone potential atakayotupa, lakini ikashindikana ndani ya muda mdogo. Na sio kwamba apate nafasi katika wachezaji ambao wamejaribu kupata nafasi na kupewa nafasi ndani ya Simba Sports Club, Shabani Idi Chilunda yumo, lakini Shabani Idi kashindwa kuonesha
kile alichonacho.
kila alichonacho. Sasa ni muda wa wachezaji wengine kuja kwenye Simba kuona na wenyewe waje waoneshe walichonacho. Ndio unaona kama kina Karabaka au kina Ladack Chasambi wamesajiliwa, umeelewa vizuri. Huu ni muda wa kwao wao kuja kuonesha kitu ambacho walichonacho, na watapewa nafasi. Wakipewa nafasi nzuri wakaweza kuitumia, basi watakuwa ni moja ya watu ambao watakuja kufanya vizuri ndani ya Simba Sports, kwa sababu vipaji wanavyo. Walioshindwa sio mwisho wa mpira. Vilabu viko vingi vya kwenda kucheza, sio kwa ubaya.
Lakini inawezekana kuna wachezaji wengine wanazidiwa na nembo na ukubwa wa klabu. Sio wachezaji wabaya, ila wanazidiwa na nembo na ukubwa wa klabu na mahitaji ya timu.
Mahitaji ya timu.
Unajiuliza mtu kama David Kameta Duchu akiwa Geita akacheza vizuri, akiwa Mtibwa akacheza vizuri, lakini anarudishwa kwenye nembo ya Simba Sports Club, unamuona ni mtu ambaye mchezaji kusema hayuko fiti, kumbe yuko fiti. Ni basi tu ile nembo ya Simba inamzidi. Kwa mimi ninachokiona ni hicho. Lakini kuna
Kwa hiyo ni wapo sahihi kufanya maamuzi ambayo yanaenda kutokea hapo baadaye mara baada ya dirisha, kabla dirisha la usajili haijafungwa.
Simba wako sahihi kwa sababu Simba tupo kwenye mchakato wa kutengeneza timu. Unapokuwa kwenye mchakato wa kutengeneza timu lazima uangalie ulikwamia wapi. Unaelewa vizuri? Lazima uangalie ulipokwamia wapi. Ukishajua ulikwamia wapi, basi unatakiwa uanze kutengeneza pale ulipokwamia ili uweze kujivusha mahali uliko. Ilifika stage Simba hata aina ya local player tulionao quality yao ni ya kawaida. Yaani aina ya local player wachezaji tulionao ukicompare, achana na kucompare na wapinzani wetu. Aina ya wachezaji local players tuliokuwa nao sisi ukiwacompare na Azam ni mbali ubora. Ukija kwa compare sana Singida Big Stars unakuja kugundua ni mbali ubora. Unajaribu kusogea kidogo, hata ukienda na Mungu unakuja kukuta na Mungu ana local player wenye quality kuliko sisi Simba. Sisi Simba local player wenye quality ni baadhi wa kuhesabu kuna kina Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, lakini hao wengine waliopo wanashindwa kujifunza kupata vitu, kujifunza kutoka kwa wale. Why unakaa na mtu kama Aishi Manula ushindwe kupata vitu? Why unakaa na mtu kama Mohamed Hussein ushindwe kupata vitu? Why kama unapata na nafasi ya kucheza timu moja na mtu Shomari Salum Kapombe ushindwe kuchukua vitu?
Na ukiangalia aina ya wachezaji ambao ni wazawa wote, vipi kwa upande wa wachezaji wa kigeni?
Lazima atapungua mtu. Na inawezekana ndio swala ambalo bado linawapa, yani bado linafanyiwa kazi. Mpaka sasa hivi wachezaji wa kigeni wa Simba wako 13. Na utaratibu jinsi ulivyo wachezaji wanakuwa 12. Kwa sasa hizi viongozi wa Simba mimi najua na mwalimu wao Bencheka wapo kwenye makaratasi wa kujua je, watamwacha nani nani aingie, kwa sababu naona usajili wa Babacar Sarr ni usajili ambao unakuja kuingia moja kwa moja kwenye timu kwa jinsi aina ya mwalimu
Ukipepesa pepesa macho pale unaiona nani akimpisha Babacar Sarr moja kwa moja?
Nikilizama mimi kwa haraka haraka, kwa maoni yangu mimi ningekuwa yani mimi Clatous Chota Chama natakiwa atuache sisi Simba.
Awali.
Ili tusiendelee kuishi kwenye fikra zake yeye. Sio kwamba amwache kwa sababu ni mchezaji mbaya, tuishi maisha mengine bila yeye, na yeye akajaribu kuangalia sehemu nyingine.
Muishi maisha mengine bila Chama.
Ziko sehemu nyingi wanamtaka wengine wakiwemo ndani ya nchi, ila sisi tunataka tuanzie pale tulipoishia, yani tuanzie pale tulipoanzia kufeli, tuendeleze maisha yetu. Tuna msimu huu unakwenda watatu sasa. Ni msimu wa pili. Mungu amesaidia katika mashindano tuweza kushiriki msimu huu yote. Ngao tulichukua African Super League tuliweza kufeli tukaishia tulipoishia robo finali. Mapinduzi ndo kama hii, mashindano bado yanaendelea. Tuna nafasi ya kuchukua FA, tuna nafasi ya kuchukua ligi, umeelewa? Bado Champions League tupo group stage, hatupo kwenye nafasi mbaya kiasi hicho. Hivyo basi lazima tuangalie matatizo yetu na shida yetu, tuweze kutengeneza timu kuweza kutuvusha pale tulipokuwa tunakwamia kuanzia kwenye ligi, kwamba misimu miwili tumekosa ligi, tumekosa FA. Kipi kilichotufanya misimu miwili tukose ligi, tukose FA? Aina ya wachezaji tuliokuwa nao, kubali ukikataa. Kwa maana hiyo basi tunaanzia tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Mchakato baada ya mchakato.
Mchakato baada ya mchakato. Naona Simba wananifurahisha mimi binafsi yangu. Kuna baadhi ya maeneo wanajaribu kupata wale quality player wa Kitanzania.
Kama maeneo gani?
Ladack Chasambi unaona, umeelewa vizuri. Kwa sasa hivi unaona kuna mtu kama Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda ni mchezaji ambaye ni Mtanzania, lakini unamuona jinsi yani kitu anachokupa ndani ya nembo ya Simba Sports Club unaona kwa mfano Mwenda sio fullback tatu. Akicheza fullback tatu Mwenda anacheza kama basic tu, anacheza kwa ajili ya kuziba, kuisaidia timu. Unaelewa vizuri?
Lakini abaki asilia ni mlinzi wa
Lakini ni mlinzi Israel Mwenda ni fullback mbili.
mbili ndio.
Lakini muangalie yeye anavyocheza kwenye namba tatu. Unaweza kusema ndio namba yake. Anacheza vizuri, ana overlap, anakaba, ana fit.
Ana fit
Je, kwa improvement aliyoipata Israel Mwenda akicheza kwenye namba yake namba mbili atacheza katika kiwango gani? Unapata jibu kwamba atacheza katika kiwango kizuri.
kikubwa zaidi.
Simba ndio ipata midfield mzawa ambaye anaweza kawa mzuri wa kuja kuwa backup wa mtu kama Mzamiru Yassin. Unataka ujue Mzamiru Yassin ni Mtanzania, amecheza kwa ubora mkubwa ndani kwa muda mrefu ndani ya Simba Sports Club. Je, akiondoka Mzamiru backup yake lazima awe Mtanzania mwenye quality nzuri. Si unanielewa? Yaani Mtanzania mwenye quality ndani ya kumpata ndio hapo kama watu kama kina Yusuf Kagoma. Ni wachezaji wazuri, wana fit kucheza timu kama Simba Sports Club ni local player, lakini wana quality wazuri, wanaweza kucompete.
Wana kitu.
Wana kitu. Ukija kwenye fullback mbili Simba kama wakiweza, Mungu akiwasaidia wakaweza viongozi wa Simba wakaangalia na sisi ushauri wetu kama wanachama na washabiki wa Simba Sports Club. Kuna mtu kama Kevin Kijili. Mtu kama Kevin Kijili mchezaji mzuri japokuwa ana mapungufu kwenye swala la finishing. Lakini mchezaji mambo ya kurekebisha aina ya mwalimu, uwanja wa mazoezi, kwamba umekuja hapa tunataka ucheze hivi, ucheze hivi, ucheze hivi.
mambo ya kurekebisha,
Ni mchezaji mzuri, tafuta local player wenye quality kuwa nao. Ukishakuwa na local player wenye quality, hizi tu.
au wengine wanaenda kupunga
Kwa sababu sio kama first 11 yote itakuwa na wachezaji kutoka nje, hapana. First 11 itakuwa na mix, unaweza kukuta wachezaji kutoka nje watano, sita wa ndani, lakini wale sita unasemaje kama wanakuwa hawana quality?
Inakuwa yale yale.
Na ndio maana mimi nilikuwa siungani mkono na sikubaliani na mambo ya kusema eti wakina Peter Banda wamekuja hapa tuje tuwape muda. Hilo swala mimi sikubaliani nalo. Watu wa kuwapa muda ni wachezaji wa Kitanzania kama wao kina Jimson Mwinuke wamepewa.
Unavumilia vumilia.
Unawapa muda misimu miwili.
Shindikana basi.
Basi misimu miwili na nusu umempa, imeshindikana, basi mpe mkono wa kwaheri.